Queen Rashidi Gumri, natokea Zanzibar.
Ndio.
Mtume, mimi nilianza kuteseka na chembe ya moyo 2012.
Ndio.
Nilikuwa sikuanza kufuatilia madhabahu, nilikuwa naenda kwa waganga.
Kwa waganga wa kienyeji.
Naenda kwa waganga, nachanjwa chale, napewa dawa, narudi nyumbani, matokeo ni hayo hayo, siponi.
Aha.
Asubuhi nikiamka mi bila kunywa maji sifanyi kazi yoyote. Hapo sasa changamoto ikaanzia hapo, nikaambiwa na vidonda vya tumbo. Nikaanza kuumwa vidonda vya tumbo, naenda hospitali, napewa dawa, napewa masheria za vyakula, lakini sikuacha kula vile vyakula, nilikuwa naendelea kula.
Aha.
2021 mtoto wangu alikuwa anasumbua shule nikiwa Dar es Salaam kabla sijahamia Zanzibar.
Ndio. Aha.
Mwanangu alikuwa anakuwa wa mwisho darasani katika watoto 100 na shule ya serikali.
Ndio.
Nikaja hapa nikawa nawasikia watu kule mtaani kwamba Mwamposa anasaidia kuhusu watoto shule. Mimi nikawa nampiga mtoto,
Unampiga nani? Lakini unasikia kwa watu tofauti.
lakini nasikia kwa watu, lakini nilikuwa bado sijaifuatilia madhabahu hii.
Ndio.
Nikaja 2021 kwenye masuala ya mitihani ya darasa la 4.
Aha.
Nikafuatilia, nikaandika maombi yangu 12. Ombi langu la kwanza nipate nyumba ya kuishi na mtoto wangu. Ombi langu la pili ilikuwa binti yangu.
Aha.
Binti yangu alifaulu vizuri, akaenda darasa la 5, akawa mtu wa 13, anashika mpaka leo.
Mpaka leo alikuwa anashikiana ngapi?
Mpaka leo darasani. Alikuwa mtu wa kufunga darasa, alikuwa wa mwisho kabisa katika watoto 100 na.
Wa mwisho. Pigeni Yesu makofi. Aha.
Nikapata nyumba kirahisi. Nilivyopata nyumba nikaenda nikahamia Zanzibar. Nikaanza kuanza kutafuta maisha Zanzibar. Kazi Dar es Salaam nikakosa. Nikaanza kwenda Zanzibar, nikaacha kufuatilia madhabahu, nikayatupilia huko kabisa.
Ukaacha.
Nikaacha kabisa.
Ukatupilia huko kabisa.
Nikayatupa huko.
Haya.
Maana nilikuwa mtaani nikija kufuatilia naambiwa, mtumishi hawezi, wewe fuatilia tu kupoteza muda wako.
Akasema unapoteza muda. Na wewe ulikuja kwa ajili ya mtoto, Mungu akamtendea.
Unapoteza muda. Mtoto Mungu akamtendea.
Aha.
Hapo natembea na pete ambaye nilipewa na mganga, japokuwa nilikuwa nakanyaga madhabahu, lakini nilikuwa natembea na pete.
Una pete yako.
Na pete yangu niliyopewa na mganga.
Wangapi wana hizo pete za waliopewa na waganga? Kama unayo ulete hapa ziteketezwe. Kwa jina. Aha.
Nikaanza kwenda kwa waganga, waganga wananiambia mimi natakiwa niwe mganga.
Aha.
Nikatembea baba, nikatembea kila sehemu, mikoa na mikoa, hela yangu yote naishia kwa waganga tu.
Aha.
Nyumba yangu mwenyewe naikimbia. Yaani nashangaa hii nyumba sio yangu. Nasema mimi siwezi kuwa na nyumba kama hii.
Aha.
Nikaanza kufuatilia kwa waganga, nimeshapewa pete, nimeambiwa ile pete itanisaidia mimi nifanikiwe, nipate pesa, niendelee mbele, na ile mizimu ambayo nimeambiwa ninayo itakuwa inaniletea vitu na huo uganga.
Itakuletea.
Ndiyo, na huo uganga.
Aha.
Nikaanza kukaa hivyo hivyo na hiyo pete, natembea na pete. Mwisho wa siku kuna mwanamke mmoja anakaa Zanzibar, tunaishi naye mtaa mmoja. 2024. Nimeanza kuteseka mwanzo tu mpaka nikafika 2024, nimekataa kuisikiliza hii madhabahu tena. Nikaanza kumsikia yule. Siku hiyo nimenunua kingamuzi, nimenunua TV. Ile TV haifanyi kazi bila kingamuzi, flash imekufa, ikabidi ninunue kingamuzi.
Aha. Ndio.
Kununua kingamuzi, yule fundi akaanza kutengeneza zile channel, akaanza kutengeneza ya kwako Arise Shine. Nikamwambia hebu acha hapo. Nikamsikia yule mwanamke anapika uji, kwamba alikuwa anapika uji unakatika.
Mzanzibari.
Mzanzibari na jirani yangu.
Ni jirani yako.
Mimi nimeambiwa unawapanga.
Uliambiwa mimi nawapanga watu kushuhudia.
Unawapanga. Nikaanza kusema sasa huku mtumishi alikuja saa ngapi? Mbona huyu anapika tu uji alafu mbona mtumishi?
Na unamfahamu.
Na ninamfahamu, sio kwamba simfahamu, namfahamu na uji nakunywa kwake.
Na uji unakunywaga na wewe.
Nakunywa kwake.
Ukasema huyu sasa alipangwa saa ngapi?
Nikaanza kujiuliza, huyu alipangwa saa ngapi? Nimejifungia mlango hapo. Mtumishi kila siku mimi nalia tu, naenda kwa waganga basi.
Aha.
Nikaanza sasa kuamini sasa kutumia yule mwanamke. Nikasema kama huyu kapangwa basi mimi nitaendelea kuamini hapa hapa. Nikaanza kufuatilia hii madhabahu 2024.
Nikaanza kuleta ile pete, nikaileta ile pete siku ya kuzindua madhabahu hii.
Ukaileta hapa. Ukaileta pete hapa.
Nikaileta hapa.
Aha.
Nilivyoleta ile pete nikasema mimi leo nikitoa mguu nikawe mpya, haya sio maisha yangu.
Ndiyo.
Ile nyumba mimi siitaki tena, nataka niuze kirahisi, nijenge nyumba nyingine, nifungue biashara yangu nyingine.
Aha. Aha.
Kweli nikachukua udongo na maji, ilikuwa siku ya Jumapili.
Ndio.
Nikaondoka naye mpaka Mbagala Chamazi, hiyo ndo nyumba yangu ilipo. Nikaenda nikaimwagia, nikamaliza, nikaondoka, nikarudi zangu Zanzibar. Nilivyorudi Zanzibar siku ya tatu, madalali wakaanza kunitafuta, wanaitaka ile nyumba.
Na walikuwa hawatakaki.
Na hakuna mtu anaitaka. Mimi mwenyewe nasikai, nikifika Dar naenda kulala guest. Nyumba yangu mwenyewe naikimbia. Nikasema ile nyumba, nikaanza kuuliza kweli ile nyumba kweli ni yangu au nimepewa? Mbona mimi naiogopa? Nilivyoiuza ile nyumba,
Madalali wakakutafuta.
wakanitafuta madalali. Sasa wale madalali wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Ukaiuza. Aha.
Wateja wenyewe kwa wenyewe wanaigombania.
Wanagombania.
Mimi nikakaa, mwanamke mwenzangu akanipigia simu nikamwambia nitakuuzia wewe.
Aha.
Anatokea Kawe hapa hapa.
Aha.
Basi yule mwanamke nikafanya biashara, nikaja hapa madhabahuni, nikasali, nikamaliza, nikaondoka zangu mimi Zanzibar.
Aha. Ndiyo.
Nilivyokuja hapa nikasema Mungu, hii pesa sitaki kuitumia. Nataka na mimi niheshimike.
Aha.
Nataka nyumba yangu, nataka biashara yangu, nimechoka kuhangaika.
Ndiyo.
Kweli mtumishi, nilivyoondoka hapa nikaanza kutafuta frame.
Ndiyo.
Frame nikakosa, nikasema hapana Mungu huwezi kuniacha. Nikapata frame kirahisi, nikalipia ya biashara.
Ya biashara.
Nikalipia ile frame. Nilipolipia ile frame nikamwaga maji niliyotoa kanaye hapa madhabahuni ya upako.
Ya upako.
Nilipomwaga siku ya kula keki hiyo ilikuwa, nikamwaga ile maji nikamaliza. Wale nyumba ile ina tiles zile frame, wakatoka wale wadudu wa sukari, wanakaa sana kwenye sukari, kama kuna watu wanakuwa wanawajua, wanakaa kwenye sukari, wakafumuka. Nikawamwagia maji, nikamwagia mafuta. Siku ya pili hivyo hivyo nikamwagia, nikaja Dar es Salaam nikanunua mzigo, nikafungua biashara yangu.
Zanzibar.
Nimefungua biashara yangu Zanzibar.
Tayari.
Nimefungua baba duka ili hapo, na jana nimeingiza mzigo mwingine.
Pigia Yesu makofi. Hautakuwa chini, lazima upande. Aha.
Jana nimeingiza mzigo tena mwingine, nikasema hapana, acha niende madhabahuni. Siku ambaye ilikuwa tunasali kule, ukasema swala la mambo ya mjengo, mimi ukasema wala kimoja, mimi nikasimama nikaenda mbele, sina hata 100, nitaipatia wapi? Nauli ya kurudi Zanzibar sina.
Kwa ajili ya tenti.
Nikasema Mungu, mimi nataka nikija kwenye madhabahu hii hata kama nitachelewa, nilete ile sadaka niliyotoa nadhiri kwamba mimi nitakapofungua duka nitaileta ile pesa. Jana nikawa nimechelewa, nikabidi niweke kwenye bahasha ile pesa, nikasimama hapo kanishika kichwa. Niliileta.
Umefurahi.
Nimefurahi sana baba.
Nini kingine Mungu amekutendea?
Nilipewa kiwanja na rafiki tu, alinipa kama zawadi. Kile kiwanja mimi na matatizo ya kususa. Kile kiwanja nilivyopewa nikakisusa, nikamrudishia.
Mwenyewe?
Mimi mwenyewe nikamrudishia, bado na ile pete lilikuwa bado ninayo, natembea nayo.
Unajua kuna watu hata vitu vinakuja vinakukataa, unasusa. Aha.
Nikaisusa kile kiwanja nikasusa, nimeandikwa kabisa na mashahidi wametia sahihi zao. Nikarudi nikampigia simu nikamwambia mimi sichukui vitu vya watu, chukua kitu chako mwenyewe na kwanza usinitafute tena kwenye kiwanja.
Aha.
Yule mtu akakaa akasema labda ipo saa atanitafuta siku nyingine. Nikaja tena nakitaka kile kiwanja sasa. Nikaja hapa madhabahu.
Baada ya maombi.
Baada ya kurudisha vile vitu vyote vya uganga nini, nikaja hapa madhabahuni nikasema Mungu, kile kiwanja ni cha kwangu, naomba unirudishie. Kashanirudishia na kaniruhusu nijenge. Na
Tayari.
nimekuja kuomba kibali cha kujenga, naenda kujenga
Utajenga haraka sana.
Amen.
Nani mtenda miujiza? Unao furaha?
Nina furaha sana baba.
Njoo hapa. Ayaya. Naomba tumalize. Okay, weka mikono hivi.